Vizuri?
Ah, niko fresh.
Sawa.
Mama.
Bwana mzee wangu, kwanza asubuhi ya leo tumeona yale magari yako ambayo ulikuwa umeandaa kwa ajili ya wanasimba kuelekea uwanjani. Hongera kwa hilo, tumeona wamefika. Lakini pili, ambalo limetuleta hapa ni swala la Tunda Man kutokuwepo kwenye wasanii ambao wanataperform Simba Day. Imekuwaje wakati tulikuwa tunaona zile taratibu zilikuwa zishaanza kwamba kuna sound check lazima ifanyike na tunajua kwamba Tunda Man line ya tajiri Mo, ilikuwaje? Unaweza ukatugusia kidogo kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu pia.
Kwanza kabisa maandalizi yetu yalikuwa makubwa sana tulijiandaa kwa ajili ya Simba Day.
Yeah.
Nakumbuka kabla ya siku 4 nyuma tulikuwa tumeandaa mpaka madensa. Madensa alikuwa kama madensa 100 kama sikosei.
Yeah,
Walikuwa 100, 120, 110. Walikuwa washafanya mazoezi. So, kwanza kabisa nimeingia gharama sababu madensa wale jana sasa kufikia jana asubuhi wameenda kufanya mazoezi. Wengine wametoka sehemu mbalimbali Mbagala huko wapi na wapi. Tunda niambia bwana, ambia wafanye mazoezi, tutaingia, wametuahidi watatupa majibu baadaye. Sasa watu wamefanya mazoezi, mwisho wa siku muda wa sound check tunaona simu hamna, tupige simu. Sasa kulikuwa na show ya Mama Samia, ikabidi tuingie Morogoro, wale madensa sasa tutawachaje? Kabidi sasa walipwe, kila mtu alipwe tu hata angalau nauli. Sasa jiuze madensa wale 110.
100.
Kila mtu hapo apata hata shilingi 20,000 kidogo ya kurudi nyumbani. Umeona bana? Ikabidi niwalipe. Kwa hiyo sasa Tunda Man bwana, hiki kitu kwanza kimemuuma sana kwa sababu Simba wamemdharau. Alikuwa jana hata hawezi hata kushika simu yenyewe. Hata ukimpigia hawezi kushika hata simu yenyewe. Mimi mwenyewe nimefanya kumfuata nyumbani, hata ule muda wa safari mwenyewe kwenye Costa nimsindikiza bwana, nenda kafanye show. Ya, kafanye show ya CCM kwanza. Haya mambo atapita, akishapita mtaongelea ile swala. Kwa hiyo bwana, mchongo mzima ni kwamba kilichomfanya Tunda asiwepo hapo au mimi nisiwepo hapo kwenye show ni kwamba kulikuwa na migogoro juu ya wana Simba, viongozi wa Simba na Tunda Man. Tunda Man kuna kauli, si kauli gani wenyewe wanasema aliongea hapo nyuma. Hicho ndio kimemfanya Tunda Man asiperform kwenye show.
Ni kauli tu hiyo au ni ile baada ya kuonekana kwamba Dulla Makabila na yeye inabidi aperform, afu kizingatia pia alishawahi kuisema vibaya Simba. Kwa hiyo kama kuna upinzani kati ya Dulla Makabila na Tunda Man, wote wanagombania kuperform, lakini pia mmoja akawa anasimamia kwamba huyu hatakiwi kwa sababu huyu sio mwana Simba, au kuna lingine?
Ni hilo tu la swala la nini? Swala la kauli. Kuna klipu moja ambayo Tunda aliongea nadhani hapo nyuma wao wanavyosema. Mimi klipu sijaiona kwa kweli. Ile wanasema kuna klipu ambayo ilikuwa inatembea hapa nyuma, simu sio aliwasema baadhi ya viongozi wakina nani wakina Mangungu si nini, ndio wao wamekaza kidogo, wamembania. Lakini sasa kwenye swala la maisha, maisha hatakiwi hivyo. Walipaswa kumsamehe tu kwa sababu ni kijana wao. Sherewa. Unajua sisi kama vijana wao ni wazee wametutangulia. Kama sisi tunakosea sehemu yote, wanatakiwa basi watusamehe bwana. Unamta mtu unamuonya bwana hivi na hivi, sio kumnyima riziki. Hiyo ni riziki ujue. Mtu ashafanya maandalizi yake akaperform kwenye jukwaa alafu unambania kila kitu. Unajua alijipangaje? Alifanya maandalizi gani? Kwa hiyo wamefanya sio vizuri wa viongozi wa Simba. Lakini imeshapita, wamsamehe.
Baada ya hiyo jana kukutana na Tunda na attitude zake ulionaje? Yeye anasemaje kwamba ataendelea kuwa shabiki wa Simba au baada ya kukosa hilo dili tena labda anaweza kahamia upande wa pili, kwa sababu tunamfahamu Tunda hajawahi kukosa Simba Day yoyote, ni ya mwaka huu tu ndo amekosa.
Kwanza kabisa jana ile ile Tunda alipoposti status kwamba hata kuwepo hiyo show na Insta story, alipata simu nyingi sana kutoka Yanga na watu wamemuonyesha kibunda kabisa, hichi hapa milioni kadhaa nyingi sana. Tunda mpaka akataka kuitisha conference kwa waandishi wa habari, akaongelea kwamba yeye ndo ameshahama kabisa sijui na nini. Ikabidi sasa unajua na watu wake pia wa karibu kama sisi wa kumshauri, mwambie achana na conference, asana na mambo mengi sawa. Hasira muda mwingine inakuwa nini? Ni hasara, usiona.
Hasara.
Kwa hiyo sisi ndo tukamshauri achana na mambo ya conference, wewe tulia, acha tamaa, hata kama umeonyesha hela achana nao, tulia kwanza. Tuone hii ni huenda ni adhabu, wao ndio wametoa adhabu, acha tu Simba Day ipite ya mwaka huu, tujipange tena kwa Simba Day nyingine. Kwa hiyo ndo tulichomshauri Tunda, akaachana na mambo ya conference, akaendelea na maisha mengine. Na sasa hivi ameenda huko, yupo nyumbani, asharudi hapa na uwanjani atakuwepo leo, ataangalia mpira kama kawaida. Yeah.
Za ndani zinasema kwamba baada ya kutokea hiyo sintofahamu kati ya yeye na Mangungu, ilibidi Tunda amcheki direct tajiri Mo, bwana hii na hii imekuwaje, mbona sielewi? Tajiri akamwambia vipi bwana, mbona hujaingiziwa cha kwako? Mbona mimi nishamaliza kila kitu? Kwa kumbe swala ikawa tena sio kwa Mo na Tunda, ikawa ni kwa Mangungu na Tunda Man.
Si ndio?
Ya kwanza kabisa unajua bwana Tunda na Mo ni washikaji, umeelewa? Tunda akisemaga tu bwana sasa hivi sina mafuta kwenye gari anatumiwa. Hata ile juzi yenyewe alivolialia tu bwana bosi vipi mbona sijaona kibunda mpaka sasa hivi? Bosi muda ule ule akamuingizia salio. Wamelia hapo japo hajamwambia kama ni la kwa ajili ya mambo ya Simba na nini na nini. Hajamueleza sasa kabisa migogoro kwamba ikoje. Sababu unajua Mo na mwenyewe mtu wa business sana, angalia sana vitu vya mtandaoni. Kamuingizia salio. Basi mimi akanipigia bwana bosi kashaingizia salio hapa. Mimi nikajua basi salio hilo kwa ajili ya kwenda kuperform Simba Day. Basi na sisi tukakaza maandalizi ya kuwahimiza wale madensa bwana afanye mazoezi ili tukatishe siku ya Simba Day. Kumbe bwana ile salio lilikuwa tu Mo amempa tu kama mwana so hivyo.
Amempa tu. Okay, turudi kwenye Simba Day bana. Leo nimeona ni full house wanasema hapa kanyagiki. Nilikuwa pale Taifa nimeona mpaka tiketi zimeisha, sold out, wanasema sold out kweli kweli imeenda, si ndio? Kesho pia ndugu zetu upande wa pili Yanga wana Yanga Day. Unafikiri sold out kama ambayo umeifanya Simba, kama shabiki wa Simba we, leo hii Yanga watafanikiwa?
Hawawezi kufanikiwa. Unajua kwa sababu gani? Sisi bwana, mimi na mwanangu Tundamani ni watu ambao tumepambania sana Simba. Katika kuipambania kwanza, ukiangalia kwanza tu ambazo tumezifanya sio za hapa tu Dar es Salaam. Mimi mwenyewe nimetumia zaidi ya milioni 80. Yaani kwenye kuwekeza tu kwenye matawi, kuwafurahisha watu, kununulia ng'ombe, vyakula nini, unajua ile. Nadhani tulikuwa na nyie kila sehemu, baadhi ya sehemu. Kwa hiyo maandalizi Yanga hawajafanya, kwa hiyo hawawezi kufikia hii hatua. Ndio maana watu wamekuja kwa wingi kutokana na hamasa zetu, pia tumechangia pia. Tumefanya sana mimi na Tundamani, na hata ukifuatia kwenye mtandao klipu zimetembea sana, watu wameangalia wengi kwa sababu wanatufuatilia sana kama wana Simba, umeona? Ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi. Na ahadi ambazo tulizotoa kwamba ukishafika uwanjani utapewa t-shirt bure, tiketi, baadhi ya wengine mimi nikata mpaka tiketi. Nimezigawa leo asubuhi. Kuna watu nimewapa bure kabisa, nikamwambia shikeni tiketi zenu. Sababu mimi nilichotaka nitimize tu ahadi ambayo nilikuwa nimeahidi kwamba bwana watu watapewa tiketi bure, watalipiwa kiingilio yani sawa. Leo asubuhi nimegawa tiketi, watu wameingia uwanjani, usafiri nimetoa magari yangu wameenda, na pia supu wamekunywa kama kawaida. Kwa mimi ahadi yangu kwa upande wangu nimetimiza. Yeah.
Ilivuja voice note bana ya Haji Manara akisema kwamba na akihamasisha pia kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba mashabiki wa Yanga waende kesho uwanjani wasiangushe, kwa sababu upande wa pili wanaojua kwa upande wa promotion na wanajazaga uwanja. Unafikiri ile voice note ya Haji Manara kusema kwamba anahamasisha mashabiki wa Yanga waende uwanjani ni mpango ili promo ziendelee au ni kweli kwamba hawawezi kujaza, that's why akaamua kufanya vile?
Okay. Sasa umeona ile pale? Ile nimeiona, sio kama sijaiona, nimeichunguza nikaiona leo asubuhi. Sio kama ni promo. Ile walikuwa serious kabisa bwana, Yanga wamechemka. Yanga wamechemka kabisa, wamechemka kabisa kwa sababu ukiangalia tiketi mpaka zimebaki siku mbili, si siku moja. Yaani tuseme juzi tiketi zilikuwa bado kibao. Ushaelewa? Lakini sisi ziliisha kabla siku moja mbele. Zikawa zimeisha tena asubuhi tu mapema saa 4 saa 3 hivi. Ushaona? Kwa hiyo hiyo sio kwamba labda ni promo ni nini sijui ni kika, hapana. Bwana Yanga hata sasa hivi tunavyoongea hapa mpaka wameamua kuzigawa zingine bure. Mimi nakwambia sababu mimi ninapoishi mazingira ninapoishi naishi na viongozi wengine ambao wapo tawi la Simba. Walipewa pia hizo tiketi. Kwa hiyo wagawe bure kabisa.
Kwamba wagawe bure.
Mimi nachokwambia.
Una swali huko ndugu?
Unafikiri sasa washabiki au sana sana uongozi wa klabu ya soka Simba uko karibu sana na Tunda, ukiachana na hiyo kuwa ni msanii lakini pia ni shabiki ndakindaki wa klabu ya soka Simba, labda kuna heshima ambayo bado unaona tangia ambapo amejitoa Tundamani na klabu ya soka Simba hawajampa,
Okay, kujitoa yani kutoka kwenye timu au kujitoa kwamba anakuwa anasaidia.
yani kujitoa
Okay, sawa. Oh, heshima wanampaga sababu sema tu unajua mistakes zinatokeaga. Sababu kuna hapa vurugu mechi hapo hizi ukuta timu yetu imekuwa kiwango kimeshuka kidogo. Watu walikuwa na hasira sana. Hata kama alikosea aliongea vitu vya ovyo ovyo, basi wamsamee tu sababu watu walikuwa na hasira, sio Tunda tu. Wana Simba wote walikuwa na hasira sana viongozi. Sababu walikuwa wanaona kwa nini wachezaji wetu wanakuwa hivi, kwa nini tunakuwa tunafungwa. Kwa hiyo watu walikuwa na hasira wengi, sio Tundamani. Kwa hiyo Tunda amejitolea, amejitolea. Heshima wanampaga. Ila tu sasa hivi wamemkosea sana, wamekosea. Itakiwa msamehe. Yeah.
Msimu huu unauonaje lakini kwa upande wa Simba kama hivyo ishaanza full house, watu wamejaa kuelekea tarehe 8 sasa, itakuwaje kwa upande wa ubaya ubwela, lakini pia kwa upande wa ndugu zetu kule dabi Dar es Salaam, Yanga na Simba?
Mimi na uhakika kabisa bwana Simba Simba tarehe 8? Simba lazima ichukue ushindi.
Yeah.
Tarehe 8 lazima tuchukue ushindi kwa sababu maandalizi yaliyopo pale ni makubwa sana, alafu wachezaji pia ni wakubwa sana. Kwa hiyo ushindi ni wa kwetu. Yeah.
Matajiri wenzio wanaekaga nadhiri au wanaweka ahadi kwamba labda timu yangu ikifungwa nitafanya hivi na hivi au ikishinda nitafanya hivi na hivi. Tajiri Chui, umeweka nadhiri gani kwa upande wako? Labda kama Simba ikishinda utafanya nini, au Yanga ikimfunga Simba utafanya nini? Pia utahama timu au chochote kile?
Kama Simba tutafungwa tarehe 8, mimi nitachagua mfungaji bora aliyefunga iye timu yetu kutoka Yanga, nitamlipia muhula mzima. Yaani msimu mmoja nitamlipa mshahara wake.
Utamlipia nini yani?
Nitamlipa mshahara wake.
Mchezaji ambaye
Atakayetufunga sisi wa Yanga,
Yeah.
wa Yanga atakayefunga Simba.
atakayetufunga sisi ikitokea
Ikitokea kwamba mchezaji mmoja wa Yanga akafunga Simba
akafunga Simba, mimi nitamlipa mshahara wake mwaka, tuseme mwaka mmoja.
Sasa akifunga
mwaka mzima.
Mwaka mzima.
tu goli au kwa sababu inaweza 4-2 inaweza ikaisha hivyo.
Akifunga 4-2.
Au sasa yote sawa, yaani
Yaani mimi na yaani wamepambana sana, labda ni goli moja.
goli moja.
Sawa, lakini kama watajitokeza watufunga mawili wachezaji tofauti, wote nitawalipia.
Utawalipia. Hata kama wakifungwa.
Nitawalipia.
Kama Simba kashinda 4, Yanga 2, lakini walikuwa wameshinda.
No. Sasa hapo tumeshinda tayari.
Haya.
Kama tukiwashinda, silipi mtu yoyote pale. Yeah.
Kwa hiyo Chui, ikitokea wachezaji labda ya Yanga, ikitokea tunasema labda wachezaji wa Yanga hiyo siku ya tarehe 8 wamefunga wanne, kila mmoja akafunga goli moja moja, ikitokea hao wachezaji wanne wa Yanga wote mwaka mzima utawalipa mshahara?
Nawalipa mshahara watu wanne. Sababu mimi ninao uwezo wa kuleta hata wachezaji hata watatu wanne Simba na nawalipa kabisa msimu mzima.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini shindwe wachezaji wa Yanga? Wachezaji wa Yanga ni mishahara ya kawaida, labda Aziz Ki ndo anachukua mshahara mkubwa. Kwa hiyo ninao uwezo. Sasa kwa msimu mmoja naweza kuwalipa wanne.
Sawa, Chama ni mmoja kati kwenye dabi ya Simba na Yanga.
Ma.
Zakaria amehamia upande wa pili, yuko Dar es Salaam Young Africans. Unawatazama vipi endapo kama Chama akishinda utampa zawadi Chama? 1-0 Chama ndo kashinda.
Chama akishinda mimi nampa sababu ni mwanangu. Najua tukiachana na ule ushikaji wa utimu wa kufuatia kwa mpira uchezaji nini, ni mwanangu, mtu wangu wa karibu sana. Yaani mwanangu ambao tumekuwa tukipiga story, tuna chat, tunajuliana hali. Kwa hiyo ni mwanangu, yani kama akishinda na hii clip kama naiona basi ajue kabisa kuna hela yake kwa Tajiri Chui. Yeah.
Basi ubaya ubwela bwana, tusubirie ahadi yako na hizi clip tunazitunza. Tarehe 8 ikitokea Simba amefungwa na Yanga, utawalipa hao wachezaji ambao wameifunga Simba.
Ahadi ni deni, mimi sijai kuahidi uongo wanangu. Huwa naahidi. Ndio maana nimeamua leo nitimize kabisa ahadi ya kuwapa ng'ombe. Ng'ombe yao nimeipeleka kwa wachezaji pale, niwaambia ng'ombe yenu hii hapa, kunyweni supu, kuleni.
Tumalize na hii Tajiri Chui. Ikitokea Simba nao umefunga Yanga, au wachezaji wa Simba utawapa nini?
Huku nishaahidi tayari kuna ng'ombe tatu. Ng'ombe tatu naenda kuchinja.
Yeah.
Kwa hiyo Simba tayari sina mgogoro nao na sina deni nao. Ng'ombe wao nishawaleta tayari. Wako Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo tukishinda tunaenda kula supu. Ndio ahadi yangu.
Basi imetosha.
Yep.